27 floors. Haya, kwa heshima kubwa ya the Deputy President of the Republic of Kenya, Professor Kithure Kindiki, CS Ruku, Governor Mbarire, MPs wote, senators wote, speakers wote, MCAs wote, wachungaji wakiongozwa na Reverend Wapa Kanthoki Full Gospel, washiriki kwa kanisa hili na wageni na marafiki wa hapa, hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Susan Ngugi wa Mwindu, woman rep wenu hapa jirani. Sorry Mr. Deputy President, nimechelewa kidogo. Nilipata hii ujumbe na short notice, na mimi kama mama wa county ningepanga panga kidogo niwache Tharaka Nithi kwa sawa, ndio nikirudi nipate ni vizuri. Nashukuru sana the Deputy President kwa kupata nafasi ya kuja hapa kushukuru Mungu na kusalimia watu wako ambao wanakupenda sana. Nashukuru Mungu sababu wewe ni mcha Mungu na kila wakati utenganishi na Mungu na kanisa. Kila wakati uko kanisani na kwa Mungu, ukiomba Mungu akulinde na alinde watu wako ambao unalinda. Mimi nashukuru tu sana watu wa hapa. Deputy President, mimi nilikuwa hapa kama ni change of E1, Evrolle 1 class ambayo ilikuwa na police stations 5, na hizo police stations 5 zote hakuna mahali ambapo Wamuthende alishindwa. Nashukuru sana sababu mlitusikiza, mkatutii na akashinda. Leo tuko hapa na Deputy President ambaye tunampenda sana, ambaye kiti chake mnajua siku hizi wakati kimekuwa kizuri na kinapendeza, na si ati kinapendeza sababu ni kizuri sana, ni kwa sababu amekilimia, akajaribu kukifagililia na kukiosha mpaka kazi yake ikaonekana. Hatuwezi kuwa tuna kiti ambacho mtu amekuja kwa nyumba akapata nyumba ambayo imevurugwa vurugwa, akaipanga, akaisafisha, alafu ndio kila mtu anaona yapendeza, hata anaweza ingia. Deputy President wetu alianza mbali kutoka pale Hague, akitetea President wetu wa Republic of Kenya, akapanga maneno kule Hague mpaka wakatoboa, akakuja akampanga panga tena mpaka akakuwa the Deputy President of the Republic of Kenya. Akarudi tena kwa UDA, akapanga UDA vizuri kwa mateso mingi, ikatoboa mpaka leo ambaye ni wa UDA. Mungu akamjalia akakuwa CS wa Interior, akapata ministry ambayo ilikuwa imevurugwa, imechafuka, haina laini. Deputy President wetu akiwa CS kumevuruga vuruga hii nchi, akapanga hiyo ministry vizuri, ikakuwa vizuri, ikakuwa safi. Ameingia akakuwa Deputy President wakati ambao watu wengi walikuwa wamechafua nchi, ikakuwa ni kama haiendi vizuri. Akasimama akaipanga vizuri na akailainisha.
Kama marauga no a two term na four term na long term.
Mimi naitwa Senator Mwenda Gataya, mimi ni jirani yenu kwa heshima ya Deputy President wetu, my sister Cecily Mbarire, viongozi wote wale ambao wako hapa, waheshimiwa wenzangu,